Hapa ni Nyerere Square, eneo maarufu kabisa katika jiji la Dodoma. Nami nimeketi hapa kukuhabarisha kwamba Cheche za Ndani leo hii ipo katika jiji la Dodoma. Tunaangalia utamaduni wa unywaji kahawa, hii kahawa ya asili ambayo inauzwa katika vijiwe vyetu mbalimbali tu vya mitaani. Lakini Dodoma wana uspecialisti wao, Dodoma wana upekee wao kabisa. Kuna mitaa ambayo kahawa inaanza kuuzwa kuanzia saa 8 za alfajiri na sehemu nyingine kuanzia saa 10 za alfajiri. Hii inasababishwa na nini? Lakini inaaminika kwamba kahawa inanywewa zaidi katika mikoa ambayo ina baridi kama Dodoma. Dodoma ina vipindi vya joto na vipindi vya baridi. Je, msimu huu ambao una ubaridi kidogo, wanywaji kwa nini wanapenda kunywa kahawa? Lakini kuna nadharia zingine zinazungumza kwamba kahawa inasaidia kuimarisha masuala ya ndoa na familia, na wengine kunasaidia kupunguza maradhi yale ya presha, kisukari na maradhi mengine ya kiutu uzima. Tutapita katika mitaa tofauti tofauti, tutakutana na wanywaji na tutakutana na watengenezaji ambao ni wafanyabiashara. Kuna chochote wanapata, inaonekana ni biashara isiyopewa kipaumbele kabisa katika jamii. Lakini kwa nini wanafanya kila siku? Wanapata shilingi ngapi? Wanahudumia familia na maendeleo mangapi wameyapata kutokana na biashara hiyo? Mimi ni Dr. Chachu na hii ni Cheche za Ndani, na hapa ni Nyerere Square jijini Dodoma. Cheche za Ndani bado iko Dodoma katika mitaa tofauti tofauti, na hapa nipo katika kijiwe cha kahawa Maili Mbili. Wameniambia ni kata ya Mnadani, lakini kitongoji maarufu ni Maili Mbili, na hiki kijiwe kipo kwa eneo linaloitwa njia panda ya kwa mti mkavu. Umeona hapa watu wamekusanyika, wengine wanafanya shughuli zao nyingine. Hayo ndo maisha ya sisi wanywaji wa kahawa. Tukikutana pale kwenye kilinga hiko, manake wenye simulizi mbalimbali, wenye story, wenye hiki, wenye kile, inakuwa ndio mtindo wetu unaendelea. Hapa kuna wachambuzi wa mpira wa miguu, kuna watu washauri wa masuala ya familia. Yani kwenye kahawa ni kwenye vitu ambapo unapata kila kitu. Na mwenyeji wangu ni yuko mkono wangu wa kulia hapa, anaitwa ndugu Joel, ndio mwenyeji wetu kwenye hichi kijiwe, na ametukaribisha vizuri sana, na wengine ambao unawaona wametupa ushirikiano wa hali ya juu. Hii ni Cheche za Ndani. Mimi ni yule yule Dr. Chachu ambaye nakuzungusha katika vijiwe tofauti tofauti vya jiji la Dodoma. Na kaka Joel, habari bwana?
Salama salama kaka.
Hongera na kazi.
Asante.
Kuna inasemekana kwamba ushauri wa kwenye kahawa usiupeleke nyumbani. Ni kweli?
Inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu mambo ya kwenye kahawa kuna mambo mengi sana. Ukitaka ujue mambo ya Dodoma nzima hapo ukiwa kwenye kahawa utapata habari zote hapa kwenye kahawa. Kwa hiyo mtu aliyoko Maili Mbili, mtu aliyoko Chang'ombe, mtu aliyoko Nzuguni, taarifa zake ukiwepo hapa utazipata zote, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mambo mengi, kuna maneno ambayo ni mazuri, ni mashauriano, lakini pia kuna mambo mengine ambayo pia sio ya kupeleka nyumbani, kwa sababu ninabaki hapa hapa kwenye kahawa, nabadilisha mawazo kama wanaume, basi sio lazima mpaka wapelekee familia, kwa ni ya kwako binafsi.
Na hii biashara umeianza sasa hivi una muda gani tangu, na kipi hasa kilikusukuma kuanza hii biashara?
Hii biashara na almost sasa miaka kama watatu. Na kwa nini nilianzisha biashara? Kwanza mimi nimekuwa mnywaji wa kahawa, baba yangu alinifundisha kutumia kahawa toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa na ile mentality ya unywaji wa kahawa, na nikabaini kwamba wanaume wengi sehemu yetu haswa ya kupata nafasi ya kuzungumza na kukutana ni sehemu za vijiwe vya kahawa. Kwa hiyo niliamua kuanzisha kijiwe kama sehemu ya biashara, lakini pia sehemu ya kuwafanya wanaume tukutane na tuweze kushauriana na kupeana mawazo mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi niliyoipenda na muda mrefu, kwa sababu pia ni mnywaji wa kahawa tokea nikiwa mdogo. Baba alinifundisha hivi, nilikuwa nikinywa kahawa tokea nikiwa mdogo.
Hapa we ni mwenyeji Maili Mbili Mnadani, na lakini unywaji wa kahawa inaaminika unanywewa huko maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki. Dodoma hali ikoje kuanzia miaka yenu hiyo mpaka sasa? Je, ni utamaduni ambao mmemkumbatia hivi karibuni au una historia yake katika jiji la Dodoma?
Nadhani ili swala la kusema mkoa kwa kuwa ni mkoa kanda ya kati hawanywi kahawa, hapana. Kila mikoa kuna utamaduni wa kunywa kahawa upo, si wote, maana vile vizazi vya zamani walisha kufa wazee wetu ambao ni waanzilishi. Kwa mfano Dodoma, Mji hasa ulikuwa ni eneo la Kikuyu. Kikuyu pale ndio walipokuwa wanafikia wageni, Waarabu, hata hawa waliokuwa wakipitisha watumwa wakielekea pwani walikuwa wakipitia wakifikia pale. Na Kikuyu imekuwa na kahistoria kwamba ndio makao makuu kwa maana ya wenyeji, ndio walikuwa wanafikia pale. Walikuwa wanacheza bao pale Kikuyu. Kahawa ilikuwa inanyweka si kwamba kwa ajili ya kama nilivyosikia vijana wasema inaongeza, hapana. Ilikuwa inatia moto ili mwili usisimke, waamke wazee au vijana kwenda kufanya shughuli za uzalishaji mali, sio kwamba kwa ajili ya hiyo, lakini tafasiri ya kila mtu anavyojisikia kwenye mwili wake. Naamini kwamba kahawa ukiangalia pale Kikuyu, baada ya mji kukua, kila eneo limepamba moto kwa vijiwe vya kahawa. Kwa hiyo kahawa ina mambo kama mawili, ni nayo inasaidia kueneza hali halisi ya nchi. Inawezekana mwingine amesikia kwenye redio, huyu hajasikia, anampasha mwenzake. Ndio mambo ya kahawa. Alafu mambo mengine, kahawa unaweza wakawa wanafahamu vijana, wanajua habari nyingi zaidi kuliko na mtu ambaye anatoka nyumbani kwake na kwenda kwenye shughuli zake za kila siku ashtukia. Na ni kweli unakuta kwamba kwa mfano leo kuna gari imeanguka mahala fulani, tayari watu wa kahawa watakuwa wameshapeana taarifa, aisee, wanaanza kusikitika. Kwa hiyo kahawa ina mambo ni mengi, kwanza ya kisiasa, pili ya kimaendeleo, tatu ni kupeana taarifa. Kama zamani kulikuwa hakuna simu kwamba unapeana, maana akitoka kwa mfano akitoka Kikuyu akaja mjini kati, akaenda Makulu, akaenda Ihumwa, tayari taarifa zile zitakuwa zimeenea.
Hamza Ali Nyondo, ni una miaka mingapi kwenye biashara ya uuzaji wa kahawa?
Mitatu.
Na kipi hasa kilikufanya mpaka ukafikiria kupata wazo la kufanya hii biashara?
Ni shida ndio inayosababisha matatizo yote mpaka mtu afanye kazi.
Okay. Na wateja wako hasa ni watu wa namna gani?
Wote wanakuja, wanawake, wanaume. Tunafanya biashara zote.
Kwa wateja wako ni wanawake na wanaume.
Wote ni wanawake na wanaume ndo wanakuja kijiweni hapa. Tunajumuika.
Na hii kahawa ni chungu kiasili, haiweki sukari na yani watu wanakunywa hivyo hivyo. Hii asili ya uchungu wa kahawa ni nini?
Yaani uchungu unajua ndo utamu wa kahawa. Bila uchungu sio kahawa tena. Hiyo ni chai.
Kwa jina naitwa Muhammad Rajabu, niko ukanda wa Ndachi, sehemu moja hivi inaitwa Matuli, lakini Dodoma mjini hapa.
Na we ni mnywaji wa kahawa sasa hivi kwa muda gani?
Mimi ni mnywaji wa kahawa kwa muda mrefu saa hizi zaidi ya miaka 6. Naendelea tu kuitumia kahawa na pia tangawizi. Mimi ni mnywaji wa hivyo vitu tangia muda huo, kwa sababu sina kitu kingine nachotumia zaidi ya hivyo.
Kahawa inasemwa mitaani kwamba inasaidia kuimarisha masuala ya familia na afya ya uzazi kwa wanaume. Hili wewe maoni yako ni yapi?
Kiukweli mimi upande wangu bado hilo sijaliona. Sijui sasa inategemeana na magrupu ya damu, labda hayo ndo yanatuchangia hivyo, lakini mimi kwa hilo sijawahi kuona. Kwa hiyo mimi ninavyotambua tu inasaidia, kwa mfano kukiwa na baridi, nikinywa kahawa kwa kuwa damu itatembea kidogo kwa kasi, ile baridi sintaiona tena.
Inaaminika, kuna nadharia zinaaminika kwenye unywaji wa kahawa. Nadharia ya kwanza kwamba inasaidia masuala ya kifamilia. Ndio maana utakuta watu asubuhi labda jioni lazima aje apate dawa hapa ili akirudi nyumbani inaaminika anaweza mambo yakawa mazuri. Wewe unaiamini kiasi gani hiyo nadharia?
Nadharia hiyo kiukweli mimi sijawahi kuiona upande wangu kama inafanya hivyo wanavyosema. Mimi ninavyotambua kwamba unywaji wa kahawa, mimi kwa upande wangu nikinywa kahawa huwa inasaidia tu kwa ajili ya kupeleka damu kasi kidogo na kuhisi joto kwenye mwili. Kwa hiyo kama hata palikuwa na baridi sana, ile baridi inakuwa inaondoka na mwili unapata joto. Lakini pia inanisaidia kwenye baadhi ya kama mtu labda ana pressure kushuka kwa ajili ya kuinyanyua pressure. Japokuwa mimi upande sina pressure wala sina tatizo lolote, ila tu ni kwa ajili ya kutusaidia hivyo. Lakini pia kwa imani nyingine ambayo nayo iamini, Japokuwa sijaifanyia utafiti sana, ni kupunguza sumu. Ule uchungu wa kahawa ni kwa ajili ya kupunguza sumu kwenye mwili. Kwa hiyo kwa sababu tunakula vyakula vingi vyenye mafuta mengi, vyenye madawa mengi, kwa hiyo ukitumia kahawa at least inapunguza sumu kwenye mwili.
Tupo katika jiji la Dodoma na ni mitaa tofauti tofauti. Tunafanya mchana, tunafanya usiku, tunafanya asubuhi. Unywaji wa kahawa ni utamaduni wa kipekee kabisa. Nipo kwenye kijiwe ambacho saizi ni usiku na unaona picha zetu zina giza kidogo, lakini lengo ni kujua kwa nini hii biashara ipo muda wote na ni kinywaji ambacho ni cha moto, lakini mchana watu wanakunywa, asubuhi watu wanakunywa na usiku watu wanakunywa, na imezoeleka hivyo kwenye maeneo hayo, na wateja hawabadiliki sana, wengi wao wanafahamiana, hata wasipokuja kukutana mitaani wanaulizana. Nipo jijini Dodoma. Mimi naitwa Dr. Chachu, hizi ni Cheche za Ndani na unywaji wa kahawa ndio mada ambayo tunazungumzia, na lengo ni kujua tu utamaduni huu uendelee kuwepo ama ubaki. Sasa hivi kahawa imekumbana na wapinzani. Kuna mixer ya tangawizi, lakini kuna alikasusu. Je, alikasusu atakuja kumpindua kahawa ambayo ni asili na ndio utamaduni miaka hiyo ya baadaye? Tutapata maoni hapa kwenye hiki kijiwe. Mkono wa kushoto, mkono wa kulia, niko na wazee wangu na wenyeji wangu hapa kwenye hiki kijiwe. Ni cha ng'ombe, ni usiku, almaarufu kwa nani hapa? Tutajua hapa hapa. Chief, habari ya jioni.
Salama, habari yako?
Hapa panajulikana kwa nani?
Hapa bwana panajulikana kama BBC.
Hapa ni BBC.
BBC, lakini kijiwe maarufu ni kwa Alfani.
Ili neno BBC asili yake nini?
Hili neno BBC asili yake hapo, ukitaka habari za ulimwengu mzima zinapatikana hapa.
Kwa hiyo hapa watu wanahabarishwa.
Si kidogo sana. Na mimi nashangaa waandishi wa habari kwa nini hamfiki maeneo haya. Hapa kuna habari nyingi.
Na habari hizo ni zipi? Za kijamii, za kimichezo, za kisanaa? Yani ni habari zipi hizo?
Hapa zinazungumzwa habari mseto zinazomhusu mwanadamu toka kuzaliwa kwake mpaka kufa. Maanake ukisema tu habari za kimichezo peke yake itakuwa haitoshi. Habari za kijamii, kimichezo, kimaadili, kifamilia na kidini vile vile. Na dini sio mtazamo wa dini moja, dini zote zinazungumzwa hapa. Watu wanabadilishana mawazo na fikira mbalimbali. Ndio maana unaona watu ni wale wale, lakini kila siku hawachokani kutokana na aina ya mazungumzo yanayozungumzwa katika kahawa hapa. Hapa hakuna mada maalumu. Hapa inategemea na siku panaamkaje. Kuna wakati panaamka panazungumzwa mpira kwa kiasi kikubwa, lakini kuna wakati mazungumzo yanabadilika, watu wanazungumza na muumba wao hapa hapa kwenye kahawa. Watu wanabadilishana mawazo mbalimbali katika fikira na mitazamo ya imani tofauti, lakini bila bugza, bila kelele, bila ugomvi, bila kutukanana.
Wanasema usichukue mazungumzo ya kwenye kahawa ukayarudisha nyumbani, na wewe umesema yanazungumzwa yote. Je, ni kweli usichukue yale ya kwenye kahawa ukayarudisha nyumbani kuyafanyia kazi?
Unajua kama kahawa itakuwa mazungumzo yake asichukuliwe akapelekwa nyumbani, hiyo itakuwa sio kahawa. Maanake mimi najua watu kwenye kahawa wanakuja wakiwa na akili na wanaondoka wakiwa na akili. Lakini watu baa wanaingia wakiwa na akili, wanatoka wakiwa hawana akili. Hayo mazungumzo ya baa ndio hayatakiwi kuchukuliwa, sio kwenye kahawa. Nadhani umeelewa mtangazaji.
Kwa hiyo wanywaji wenzio wanaotazama unawasisitiza jambo gani?
Labda tu kwa sababu kipindi chako ni kifupi, lakini faida za kahawa ziko 58.
Unaweza ukazitaja, kipindi kisikubane.
Nasema hivi, faida za kahawa ziko nyingi. Faida ya kahawa kwanza moja, kila mtu anajua ndani ya kahawa kuna nikotini. Nikotini tukizungumza inaweza kupatikana kwenye sigara, kwenye aina ya tumbaku na vitu vingine kadhalika. Lakini tuzungumzie kahawa. Kahawa kama inayo nikotini, lakini kahawa inafanya kwa wale wenye pressure za kushuka, pressure yake ikawa imemaintain, ikawa sawa sawa. Lakini usiye na pressure, mtu kama ana uchovu, anaifanya damu yake kuzunguka kwa wakati na muda unaotakiwa. Kwa hiyo faida za kahawa ziko nyingi, lakini kahawa ni kinywaji ambacho huwezi ukasema utakunywa asubuhi au utakunywa baada ya kazi. Kahawa inaweza ikanywa masaa 24, kwa sababu kahawa asili yake kwenye joto hushusha joto, kwenye baridi hupandisha joto.
Na una miaka mingapi sasa ukiwa ni mnywaji mzuri wa kahawa?
Kahawa nimeanza kunywa muda mrefu sana, zaidi ya miaka hata 20 katika vijiwe tofauti. Yeah.
Unakumbuka experience yako ya kwanza katika kunywa kahawa kipindi hiko, unakumbuka?
Experience naikumbuka. Ndani ya vijiwe kama hivi vya kahawa unanufaika mambo mengi yako yenye kuonyesha furaha, yako yenye kujifunza kitaaluma, kwa sababu ndani ya Kundi kama hili kuna mchanganyiko wa watu wa aina mbalimbali, wa kada tofauti, umri tofauti, taaluma tofauti, kazi tofauti. Kwa hiyo tunapokusanyika hapa, maana yake ni kwamba yako mambo ambayo unaweza ukayapata yenye faida kwako.
Na kwenye vijiwe vingi vya kahawa wanawake hawakai, utakuta ni jumuiya kubwa ni ya wanaume. Na unadhani kwa nini kuna wanawake wachache zaidi kwenye biashara hii na hata kwenye kushiriki unywaji huu, ama kukosa vijiwe vya wanawake kukaa na wenyewe kunywa kahawa? Unadhani hiyo changamoto inatokea wapi?
Hii ni mambo ya mila na desturi. Tamaduni zetu huwa hazitukutanishi kimazungumzo ya kawaida kati ya wanaume na wanawake, labda katika matukio mengine, kwenye mambo ya harusi, misiba na kadhalika. Lakini katika mambo kama haya ya unywaji wa kahawa, mara nyingi huwa ni fursa ya wanaume walio wengi kukutana na kubadilishana uzoefu wa mambo kama hayo. Lakini kwa kijiwe chetu hapa, wawili watatu huwa wanakuja, nakaa pembeni hapo anakunywa, anaweza akashare kidogo, lakini sio kama wanaume tunavyozungumza. Na hata yeye mwenyewe anaona aibu, yuko peke yake kuongea mbele ya wanaume wengi. Mila na desturi zina nani kidogo, zina ugumu kidogo hapo, japokuwa hazuiwi kuzungumza.
Huo ni ushauri uliotoka kwa mnywaji mkongwe wa kahawa, na ametupitisha kwenye faida na mambo mengine mazuri ambayo mtu unaweza ukayapata ukiwa ni mnywaji wa kahawa. Umesikia maoni ya baba yangu hapa mkono wangu wa kulia, umesikia maoni ya watu wengi kabisa ambao kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tunapoelekea kufunga kipindi. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtangazaji wa kipindi cha Cheche za Ndani. Nyuma ya kamera yuko Bilzon, na ukitaka kunifollow kwenye Facebook, Instagram na Twitter, jina ni hilo hilo tu, ni Dr. Chachu. Mpaka kipindi kingine, asante kwa kutazama. Hii ni Cheche za Ndani.